Sisi wa Tanzania kuna wapo tunayetaka pepo, na pia kwa watu ambao wako nje ya nchi, uwe Kenya uwe wapi, naomba sana mchango wako, tunaomba sana mchango wako. Mchango wako ni wa muhimu sana, kwani tunajenga chuo ambacho kitaenda kuwafundisha watu waijue kesho yao na akhera yao. Jazakallahu khair, waijue kesho yao. Kwa hiyo utakapotoa mchango wako, wallahi utakuwa umetengeneza jambo kubwa sana. Kwa wakati hilo limekwisha kufika, na naomba kina mama kule mtaonyeshwa na nyinyi huko. Niombe kwa mtu mmoja mmoja, kwa mtu mmoja mmoja aliyejaliwa sadaka, peleka kikapu kule, kina mama wachangie. Kama vile tuko wachache, lakini hapa pia wako malaika watu wengi. Nimejifunza kwamba watu wanataka kuambiwa na watu wanataka kuona unafanya kweli. Kwa hiyo kwa namba ambazo zitakuwa zikipita pale, namba za akaunti ya benki, kwa hiyo mtatumia. Kwa mtu anataka kutoa sadaka yake ukiwa nje ya nchi au Tanzania, basi sadaka yako itoe hapo, utatoa kupitia namba hizo. Na pia lazima tuwe na namba za mawasiliano zaidi, tutafikiana hapa mawasiliano zaidi, maana kuna watu lazima wahoji kwamba inakuwaje na mko wapi. Tuna maeneo makubwa ambayo sasa tunataka tuyafanyie kazi. Tuna maeneo makubwa ambayo tunataka tuyafanyie kazi, na hapo pataonyeshwa nje kote. Kwa hiyo mtu anajaliwa shilingi 10,000, nimeambiwa mbao zimebaki chache tu, asilimia kubwa kama mbao 50 zipo. Unaona tumemaliza bati zimeenda, mbao ndio hivyo tunakimbilia, lakini bado kuna jengo linahitaji. Tutakapomaliza hili kuna jengo linahitaji, na kwa kuwa tuko wengi, sio wakulia sana, sio wakulia sana sisi tumefikia sehemu nzuri sana. Kwa hiyo niombe kwa shilingi 10,000, lakini hizi mbao 30 lazima hapa tuzipate, wallahi tutazipata. Hapa nimekwisha kuona kwamba tumeshapata. Kabla ya kutoa hizo pesa, kabla ya kutoa hizo pesa, mimi tuanze kwanza. Mimi kama mimi, ubao mmoja mnunua shilingi ngapi? Ubao mmoja mnunua shilingi ngapi? Mwenyekiti, 10,000 ubao mmoja. Mimi natoa mbao tatu. Mimi naanza kutoa mbao tatu. Kuwa na manuizi. Nuia. Mimi natoa mbao moja 10,000. Mimi natoa mbao tatu. Mimi nataka mbao 30. Sheikh, si kama mbao 30, mbao 80. Lakini tunahitaji vitu vingi. 40 zipo au ni ngapi? Hebu tuambie.
Ambazo zipo keshi ni 45 mpaka 50 zinapatikana.
45, safi. Hivyo tumefika mbali. Tumefika mbali sana. Hilo ni jambo kubwa sana. Niliwaambiaga watu kwanza hapa. Sio kila unayemuona mdogo ama unaona watu hawajui kuzungumza sana ndio wafanyaji kazi. Hizo mia mia zenu wallahi na 5,000 zenu hizo ambazo mnazitoa ndio zimefikia hapa. Leo nikianza kuhesabu kila jambo ambalo limefanya na watu wa hapa, hizo mia mia zenu hizo, mambo mengi sana. Na mimi nakuomba wakati unafanya dua zako tawakali siku moja, sema kwa sadaka ambayo niliwahi kuitoa msikiti ule, hapo bora kama upate. Wale wanaenda kupata. Wewe fanya tu kama utani, pitishia, una shida na jambo lako, fanya kama utani, pitishia na kauli kwa sadaka ambayo umeitoa. Uone kama Mungu atakupa. Anakukelelea siku mbili tatu, lakini lazima upate. Ehe. Shehe. Mkenga unanipa mbao ngapi?
Moja.
Subiri kwanza. Ubao mmoja. Umepata ubao mmoja. Wallahi kwa 30 hapa zipo. Shehe wapi mheshimiwa? Mheshimiwa hapo. Mbao 10. Takbir. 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 Katika watu kuna watu. Wallahi tena. Mzami. Hawa watu bana, baba zao wamefanya kazi kubwa mpaka leo majengo yako hivi. Na basi siku moja niliwaambia watu, sio kwamba tunafanya mambo makubwa, tunafanya walipoishia wazee. Walipoishia wazee. Mimi wazee kuniamini na kuniweka hapa. Kuniweka hapa waliona. Lakini pia dua zao. Kwa katika wazee ambao wamepigana hapa, na basi siku moja namwambia Sheikh Ali.
Baba yako amefanya kazi kubwa, na hata wewe mzee Maanzi amefanya kazi kubwa. Lazima muwe karibu na hapa, hmm? Lazima muwe karibu na hapa kuwaenzi wazee wenu kabisa. Mimi nawaambia, yaani kuna laana mzazi akichukia kule kaburini, anaweza chukia alafu kila siku ukawa na laana tu, sikwambia akiwa hai, lakini akiwa amechukia, kwa sababu nafsi zao zinahudhuria. Hmm? Anaweza kuomba dua mbaya mkawa mmeharibika sana, mbao 10 na mimi nimeahidi tatu. Shekhe wangu hapo umekuwa ukiniunga mkono sana sidhani kama utaniangusha na nina imani na wewe sana, eh? Mungu kujalia, weka nadhiri tu. Najua ni watu ambao waniangushi. Mimi nataka watu wangu best kwa karibu. Sheikh Saleh najua utaniunga mkono, lazima uniambie bwana. Eh, leo najua watu wangu wa karibu, mimi nasema ubao ni mheshimiwa wetu.
Ah, ubao mmoja.
Ehe. Mimi nasema leo nataka watu ambao wa karibu sana. Eti anaweza kumwambia mwenzako mambo bora nanyeka. Ndio wewe kweli. Sheikh Salimu. Salimu nakuona bwana. Leo umepiga kazi nzuri kuliko ya kwangu.
Ubao mmoja.
Ubao mmoja hapana. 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 Nataka wakina mama huko wanapozungumza huko, wewe katibu dada Habiba hapo. Asimama hapo. Hey. Ubao ngapi shekhe? Hebu naomba tena rudia tena.
Ubao mmoja.
Ah ah. Mimi namuongezea wa pili, bao mbili. Na utanipa tu, mimi sasa nitakufuatilia hapo hapo karibu. Mkwe, umenielewa mwanangu bwana. Lazima useme. Bao ngapi? Ubao mmoja.